Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi ndani ya Alasiri. Kama nilivyokujuza kuwa tukirejea tutazungumzia kongamano la tatu la Afrika Mashariki la ukuzaji wa viumbe-maji, na wakati huu tunaungana na Dkt. Imani Kapinga ambaye huyu ni mmoja wa waandaaji wa kongamano hili kutokea kule Mwanza, na atatuambia zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, na rasmi kabisa kongamano hili limefunguliwa hii leo. Dkt. Imani, kama unatupata, habari za Mwanza?
Ninawasikia kabisa ndugu mtangazaji.
Sawa sawa, vyema. Labda uanze kwa kutuambia viumbe-maji ni wapi?
Nashukuru mtangazaji. Viumbe-maji ni viumbe wanaopatikana kwenye maji, iwe ni maji ya asili au maji ambayo mtu ametengeneza kama bwawa hivi ameyaweka.
Sasa na wanakuzwaje sasa kule ndani ya maji?
Kama tunavyofahamu ufugaji wa viumbe-maji ni tofauti kidogo, kwa sababu watu wamezoea kwamba wanavuna samaki au na mazao mengine ambayo kama majongo bahari, labda pengine kaa na hata pengine mwani, bila kufanya kitu chochote huko nyuma. Lakini sasa ukuzaji viumbe-maji manake mwanadamu anaisaidia asili kwa kuyeye kuvipa mahitaji vyote ambayo wanahitaji. Tunafahamu ziwani au baharini ni sehemu ambayo tunaita system inajitegemea, kuna vitu vingi ambavyo vinazunguka. Lakini ukimweka katika sehemu ndogo, maanake mahitaji yake yanakuwa sio rahisi kuyapata, yani anazunguka mule mule tu ndani. Kwa hiyo kunahitaji kuwatunza, kuhakikisha maji yanakuwa salama, anapata chakula cha kutosha, na kama ilivyo binadamu, balanced diet. Yaani kwamba anapewa chakula ambacho kina protini, kina mafuta, kina madini na wanga kwa viwango ambavyo vipo vinafahamika kitaalamu na ambavyo vimefanyiwa utafiti.
Dkt. Imani, ukiacha Afrika Mashariki, tukisalia hapa nchini kwetu, tumewekeza kwa kiasi gani katika ukuzaji wa hawa viumbe-maji?
Uwekezaji kwa kweli, ndugu mtangazaji, bado sio wa kuridhisha ukilinganisha na fursa ambavyo zipo. Kwa sababu nchi kama Tanzania ina sehemu kubwa sana tumebarikiwa za maji ya katika bahari, katika mito, katika maziwa. Kwa hiyo uwekezaji wetu bado ni mdogo, kwa sababu mahitaji ya samaki hapa nchini kwa sasa hivi sisi takwimu zetu zinasema mtu mmoja Tanzania kwa mwaka anakula samaki kwa kiasi cha kilo 8.5 kwa mwaka. Iko kiwango ni chini sana ukilinganisha kiwango cha dunia ni 20.5 na kiwango cha Afrika ni 10.5. Kwa hiyo ina maana sisi bado tuko nyuma sana, yani ukilinganisha na kile kiwango cha Afrika na kiwango cha Tanzania. Lakini maswali ni kwamba kwa nini tuko kwenye kiwango cha chini wakati sisi ndo tumebarikiwa vitu vingi kuliko hata hizo nchi nyingine? Kwa mfano Uganda wanaongoza, lakini Uganda hawana bahari, lakini wameshatuzidi. Kwa hiyo ina maana ya kwamba uwekezaji ulikuwa bado ni changamoto, lakini tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kuliona hilo akaona kwamba yeye sasa hivi asipishane na dunia. Dunia sasa hivi kama tunavyofahamu, asilimia zaidi ya 50 ya samaki zinazoliwa zinatokana katika ufugaji. Yaani kwamba sehemu maji asili yameshashinda, yamefikia ukomo tunaita, ya kwamba watu wanavuna na kwa sababu kule hakuna kutunza, hakuna kulisha, na ongezeko la watu ni kubwa sana na mahitaji yameongezeka, uelewa na ufahamu wa watu kuhusu kula samaki umezidi kuongezeka. Kwa hiyo bado ukilinganisha uzalishaji wetu ni tani kama 40,000 na haijafika 50,000, ni around 40,000. Lakini hiyo ukichukua samaki peke yake, lakini ukifanya pamoja na mwani, ule mwani ambao kuna mwani mkavu na mwani ule ambao tunaita mwani ambao bado una maji haujakauka. Ukichukua ule mwani ambao una maji, ukipiga mahesabu ndo angalau kidogo tunafika tani 120,000. Lakini sisi tulitakiwa tuzalishe zaidi ya tani 200,000 ili kufikia mahitaji ya hii nchi ya tani 700,000 kwa mwaka.
Kwa changamoto ni zipi sasa ambazo zinatufelisha kuzalisha tani hizo, na pengine kama mkurugenzi wa idara hiyo ya uzalishaji wa viumbe maji, ni kwa namna gani mmeanza kuzitatua pia changamoto hizo?
Changamoto kwa kweli na ndugu mtangazaji zipo na nitazibainisha hapa kwa uchache. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni elimu. Watu wengi walikuwa hawaamini kwamba, yani watu kuna wakati walikuwa hawaamini kwamba samaki kweli wanaweza wakaisha kwenye ziwa. Kwa hiyo yale watu walikuwa wanaona kila siku wanaona ziwa, lakini samaki wanatoka ziwani. Lakini kadri miaka inavyoenda watu wanaona kweli samaki wanapungua. Lakini ile elimu ya watu kuwafikia kwamba namna gani ambavyo uzalishaji wa samaki unatakiwa ufanyike, elimu ilikuwa bado haipo ya kutosha. Kwa hiyo na namna pia, kwa hiyo hata wale walikuwa wanafuga katika mbinu ambazo sio bora sana kwa sababu ya utoaji wa elimu. Na pia wataalamu kwa miaka ya nyuma hawakuwa wengi sana ambao wamesomea hii elimu ya ukuzaji viumbe maji. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni ngumu kuwafikia elimu ya ugani katika sehemu mbalimbali. Lakini sasa hivi kutoka mwaka 2007 Tanzania ilianza kutoa wahitimu kidogo kidogo, na sasa hivi tuna wahitimu wengi, na hata sasa hivi serikali ilikubali kuweka kada maalum ya kusimamia ukuzaji viumbe maji ili iweze kuwasaidia wananchi kupitia halmashauri zao, wale maafisa wa ukuzaji viumbe maji wanakuwa wamesambaa. Changamoto ya pili ilikuwa ni mitaji. Mara nyingi huko nyuma, sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba angalau wa taasisi yetu ya fedha imeanza kuelewa. Huko nyuma mfugaji samaki kukopesheka ilikuwa ni ngumu sana. Anaweza kaenda pale afisa wa benki au wa mkopo, hana ushahidi, akiona maji haoni samaki. Akienda sehemu ambapo kuna ng'ombe na vitu vingine anajiridhisha, lakini samaki wapo kwenye maji. Anakuwa haelewi kweli hii biashara inawezekana, kweli huku kuna samaki au vitu vingine. Lakini sasa hivi baada ya kuona matokeo, uwekezaji sasa hivi umeanza kuwa mkubwa. Tunashirikiana na taasisi za TADB hata kabla serikali haijapeleka hizi fedha ambazo Mheshimiwa Rais amewezesha wakuzaji viumbe maji kuweza kupata mikopo ya masharti nafuu ambayo haina riba. Ilikuwa kwamba mtu kuwekeza katika vizimba ni wale matajiri, kwa sababu gharama zile za uwekezaji zilikuwa ni kubwa sana. Na pia kipindi hicho ilikuwa inalazimisha lazima uende ukaainishe maeneo, yani utaenda taasisi ya utafiti ya uvuvi, inabidi uende NEMC mwenyewe, uende mamlaka ya bonde. Kwa hiyo serikali baada ya kuona hivi, Mheshimiwa Rais akatoa kiasi cha fedha zaidi ya milioni 600 kwa ajili ya kuainisha hayo maeneo ili watu sasa wakipata vizimba waende kuweka tu wale ambao hawana fedha. Na hiyo mikopo iliyotolewa ni zaidi ya bilioni 20 ambayo imetolewa kwa ajili ya vizimba na pembejeo zake ambazo ni chakula na vifaranga. Na pia boti. Boti ni kweli kuna boti za uvuvi, lakini katika hizo boti kuna boti ambazo zinatumika kulishia samaki na huduma mbalimbali kwa wafugaji wa vizimba. Kwa kuwa uwezo kuvifikia vizimba bila kuwa kwenye boti kwa sababu upo ndani ya maji. Na pia kilimo cha mwani, wale watu wanaolima mwani wanahitaji kwenda kuvuna waweze kwenda na hivyo vifaa. Kwa hiyo mheshimiwa akaona afanye hivi. Na yeye aliamua kufanya hivi ili kuweza kuivutia sekta binafsi ione kwamba hii kitu inawezekana, na sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa sana, watu wanaendelea. Na changamoto nyingine ilikuwa ni changamoto mbalimbali ambazo watu pia kukosa, yani kulikuwa hakuna networking au sijui nisemaje. Yaani kwamba watu tulikuwa tumejifungia. Sasa hivi huu mradi na huu mkutano uliamua, huu mradi uliundwa ili kuondoa vikwazo vile vya biashara. Yaani utakuta kwamba mfugaji anasema mimi nina samaki lakini sina soko. Lakini ukifika sehemu sokoni kwa bibi, mimi jamani ninahitaji samaki. Kwa hiyo kulikuwa hakuna yale, yani mtu anafuga lakini haelewi namna gani aweze kufanya biashara. Kwa hiyo ile elimu ya biashara yenyewe ilikuwa ni ngumu sana. Na ndio maana kauli mbiu ya huu mkutano ni kuhamasisha uwekezaji katika tasnia ya ukuzaji viumbe maji, ambapo sasa yani watu waelewe mbinu mbalimbali za kibiashara, yani aelewe namna ya kutafuta masoko, aelewe namna ya kufahamiana na wafugaji au pengine mtu anayenunua samaki na vitu kama hivyo.
Vyema sana, umeelezea vizuri sana Dkt. Imani. Twende sasa kwenye huu mkutano. Ni mara ya tatu unafanyika sasa kwa Afrika Mashariki. Ni matokeo gani chanya ambayo mmeyapata kwenye mikutano miwili ya awali ambayo imetangulia? Mkutano wa mara ya kwanza na mkutano wa mara ya pili.
Ndugu mtangazaji, ni kweli huu mkutano unaonekana unafanyika mara ya tatu, lakini kwa Afrika Mashariki. Kwa Tanzania ni mara ya kwanza.
Okay.
Na ni kwa mara ya kwanza Tanzania inapata mkutano ambao umeandaliwa kwa ajili ya ukuzaji viumbe maji peke, yani haujachanganywa kwamba na ule uvuvi wa asili, yani tunaoita capture fisheries. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana. Watu huko nyuma walikuwa wanaona fuga samaki, kwa nini ufuge samaki wakati tuna kila kitu ndani ya maji? Kwa hiyo huu mkutano ulifanyika mwaka jana katika nchi ya Kenya, na mwaka juzi kwa sababu ya COVID ulifanyika kwa kutumia kwa njia ya kidijitali.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo huu mkutano ulilenga kuwakutanisha wafugaji samaki, wakuzaji viumbe maji wote kwa ujumla wake kutoka hizo nchi mbalimbali, na kama mlivyosikia ni mkutano wa siku 3 ambao umekutanisha wadau, utakutanisha wadau na unaendelea, watu wadau wanaendelea kuongezeka ambao ni zaidi ya 500 kutoka nchi 18, na nchi nyingi ni za Afrika na tuna nchi nyingine kutoka Ulaya. Kwa hiyo lengo ni kubwa kushare, kwa sababu utakuta saa nyingine wao unafikiri kwako kuna changamoto. Tanzania labda unafikiri labda pengine chakula ni changamoto, lakini unaweza ukaenda nchi kama Zambia walishavuka, yani wao chakula, kutengeneza chakula cha samaki sio changamoto. Kwa wale wenzetu wanatuletea mbinu mbalimbali, na sisi huenda kuna maeneo tunafanya vizuri nao watajifunza kwetu. Kwa hiyo ni sehemu pia ya hata wale wataaluma. Unajua kuna wakati wataaluma anaweza kukaa vyuoni anafanya tu yeye mwenyewe na nini, ila mkikaa pamoja na wakulima utasikia kweli shida sahihi ni zipi. Kwa hata kama unaenda kufanya utafiti, utaenda kufanya utafiti ambao kweli unaendana na zile shida zilizopo. Sio unakaa tu unajifungia mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana wizara nayo, yani hizi wizara iweze, kwa sababu ni mtunga sera, aweze kukaa na hawa wadau, watafiti, wanataaluma na wafugaji, aweze katika mambo yake ya sera na katika kutengeneza sheria na kanuni afahamu changamoto, namna ya kuzikabili, za kuwasaidia watu kuzikabili, kutengeneza sheria ambazo ni rafiki, kutengeneza miongozo ambayo kweli itakidhi mahitaji ya wadau.
Vyema sana. Katika hawa ambao sasa ndio watunga sera, wasimamizi wa hizo sera na waboreshaji wa hizo sera, ninyi ni miongoni mwao. Mnatarajia nini baada ya mkutano huu kukamilika, ikiwa unafanyika kwa mara ya kwanza ndani ya taifa letu la Tanzania?
Sisi kwa kweli tunategemea kwamba wafugaji wetu wataamka, kwa sababu kama unavyofahamu nilivyosema, sisi Tanzania mchango wetu katika uzalishaji wa samaki kwa njia ya ufugaji ni chini ya 10%. Kwa hiyo bado tunajikongoja na hivi vyanzo vya asili, lakini tulitegemea angalau tungekuwa hata tunazalisha 50 kwa 50 kutokana na tathmini ya hivi vyanzo vyetu vilivyokuwepo. Kwa hiyo tunategemea watafunguka macho, kwa sababu tuna nchi tumezialika ambazo wao walishafika mbali. Ukiangalia nchi kama Nigeria, yao imeshafika mbali, kwa Afrika ni nchi kama ya pili katika uzalishaji. Ukiona nchi kama Uganda ipo kwa East Africa, Afrika Mashariki yao hiyo inaongoza. Kwa hiyo ina maana watu wetu wataamka. Unajua saa nyingine ukikaa tu mwenyewe unajitia moyo kwamba mimi si nipo tu na yani nipo. Lakini ukikaa na mtu mwingine ambaye anafanya vizuri, inakupa changamoto na ari ya wewe kuweza kuboresha zaidi. Na pia hawa wakuzaji viumbe maji wetu itawasaidia kutengeneza mahusiano. Kwa sababu inawezekana kuna mahitaji ya samaki nchi nje ya nchi. Mtu anasema mimi sifugi, naona soko hamna, lakini kumbe kuna soko nchi jirani. Na uzuri samaki wa kufuga hana, wewe unayeuza unaruhusiwa kuuza katika saizi yoyote. Sio kwa sababu wewe ndio unayofuga unayelisha. Lakini ziwani kuna kiwango ambacho huwezi kuruhusiwa. Kwa mfano, sato sasa hivi ziwa Victoria haruhusiwi kuuzwa kwa ajili ya soko la nje, ni kwa ajili ya mahitaji ya ndani.
Ya ndani.
Lakini tukizalisha kwa wingi, kwa sababu uzalishaji wake ni mdogo ukilinganisha na sangara. Kwa hiyo ina maana tukiongeza uzalishaji, so masoko yataenda kweli nje, na kuna mahitaji makubwa ya nchi. Utakuta kama Kongo wapi kuna mahitaji makubwa sana ya samaki. Kwa hiyo watu watajua, watapeana namba za simu, mawasiliano, kwamba wapi soko lipo, wanataka hii samaki gani, aina gani, na kujifunza pengine mbinu za kuongeza samaki. Na pia kuangalia pia, unajua katika huu mradi pia tunaangalia katika mambo ya jinsi, kwa sababu hii tunaangalia mambo ya jenda ambayo ni jinsi kwa Kiswahili, ya kwamba ushiriki wa wanawake. Hapa tumekutana na wanawake ambao wamefanya vizuri sana katika ukuzaji viumbe maji. Kuna vyama vya kina mama vipo hapa, vimekuja kuonyesha bidhaa, kama kuna sausage za samaki zimeonyeshwa, kuna wengine wametengeneza unga wa dagaa kwamba ataenda kutia tu kwenye pengine uji kuongeza virutubisho au kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo watu wanaendelea kujifunza, kumbe inawezekana nikatengeneza sausage, naweza nikatengeneza hiki na vitu mbalimbali kwa kweli.
Hapo hicho ambacho umekiongea awali pia ulipata kukigusia kwamba tuna uhitaji mkubwa kuliko kile ambacho tunakizalisha, lakini pia kuna fursa nyingi katika eneo hili la ukuzaji wa viumbe hai. Pengine huku mtaani kuna ukosefu wa ajira, ni jambo ambalo linazungumzwa sana, watu wengi wanakosa ajira. Ni kwa namna gani watu wanaweza kuwekeza sasa, hasa vijana katika sekta hiyo ya ukuzaji wa viumbe maji?
Nashukuru sana mtangazaji. Kuna namna kwa nikaziweka namna hili kwamba vijana, kwa mfano sasa hivi tuna vijana ambao wao wenyewe wametengeneza vikundi.
Kwa ajili ya wengine wamemaliza vyuo, wamekusanyika pamoja, wanaomba mikopo. Hata kabla ya hii mikopo ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Rais. Kwa mfano hapa Mwanza kuna ushahidi kwamba hizi halmashauri hapa jiji walishawahi kutoa mikopo na vijana wakafanya vizuri sana. Kwa hiyo ya kwanza kijana mwenyewe anaweza kawekeza. Lakini huku Victoria haya makampuni makubwa makubwa kama Sameki, akina MyFish na wengine wameajiri vijana wengi sana ambao wanafanya kazi. Utakuta pale msimamizi wa shamba labda farm manager ni amemaliza masters SUA, amemaliza masters UDOM, amemaliza wapi. Na unaweza kukuta wapo kama wanne hivi. Sasa pata picha kama wasingekuwepo hao wadau wangekaa wapi? Kwa sababu serikali haiwezi kawaajiri wote. Kwa hiyo wanaajirika na wanapata ajira na wewe kujikidhi maisha yao, lakini wao wenyewe wanaweza wakajiajiri na wakatengeneza ajira kwa wenzao.
Sasa mapokeo ya mataifa mengine ambayo wao pia wanashiriki kongamano hili, na ilivyo bahati mnalifanyia Mwanza kongamano hili, sehemu ambayo kunavutia zaidi kutokana na miundombinu yake na mandhari yake namna ilivyo, mapokeo yao yakoje?
Mapokeo yao kwa kweli wanaona kwamba tuna fursa kubwa ambayo hatujaitumia. Na labda niseme hapa kwetu kwa sababu tunahamasisha uwekezaji, tunao wazalishaji ambao wengine ni kutoka nchi mbalimbali na tunafahamu kwamba serikali yetu inahamasisha uwekezaji. Kwa hiyo fursa inaonekana na kweli wanafanya vizuri sana, wanatengeneza ajira kama nilivyosema, wanauza samaki kwa wingi na mambo mengine mengi. Kwa hiyo wanaona kwamba hii ni sehemu, na pia unafahamu kama unafahamu nchi yetu ya Tanzania ina amani. Kwa hiyo ni sehemu ambayo watu wanajivunia. Tuna nchi mbalimbali, kuna Wazambia wamewekeza huku, kuna Wachina na Watanzania wengi ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni sehemu rafiki kabisa. Na kuna Watanzania ambao wanatoka mikoa mbalimbali, Dar es Salaam, sio kwamba wanaokaa Mwanza, tuna ambao wametoka Arusha, ambao wametoka mikoa mingi kabisa, kwamba wao wameona sehemu hii ni rafiki kwa sababu kuna potential kubwa ya kuweza kuwekeza katika ukuzaji viumbe-maji. Na pia kuna fursa imetengeneza. Kuna watu wanaleta vyakula vya samaki, wanazalisha vyakula samaki. Upande tu huu kuna vitotoleshi, yani ile vitotoleshi vya kuzalisha vifaranga, yani kwamba kama ambavyo watu wanafahamu kwenye kuku, si waga wanatotoleshwa katika sehemu maalum. Kwa hiyo pia imetengeneza fursa kwa watu kama hao kwa ajili ya kuuza vifaranga.
Vyema sana. Labda kwa kumalizia, Dkt. Imani, unaweza kutukumbusha tena kongamano hili linafanyika kwa siku ngapi, kwa wakati gani, na ajenda kuu ambazo mnazigusia?
Siku tatu kuanzia leo tarehe 13 mpaka tarehe 15 ambapo tutakaa hapa Malaika Hotel, lakini siku ya nne tutakuwa tuna sehemu ya kutoka kwenda kujifunza kwa wafugaji wanaofanya vizuri hapa mkoani Mwanza. Kwa hiyo tutakuwa tuna field trip ambapo tutaenda na wafugaji wetu kutoka nchi mbalimbali na wageni wetu waweze kujionea kwamba Tanzania jamani, kumbe kuna vitu vizuri vinavyoendelea.
Tumezungumza mengi kuhusiana na kongamano la tatu la Afrika Mashariki la ukuzaji wa viumbe-maji, na tumezungumza naye hapa Dkt. Imani Kapinga ambaye ni mkurugenzi kutoka kwenye idara ya ukuzaji wa viumbe-maji kutoka kwenye Wizara ya Mifugo na Uvuvi.